Exclusive na mtangazaji wa mechi kombe la shirikisho Afrika JKU dhidi ya Singida Fountain Gate FC, mchezo huu ambao utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Kikanuni JKU ndio ambao wako nyumbani licha ya kuwa wapo kwenye uwanja wa Azam Complex. Mtangazaji wa mechi hiyo ni Gharib Mzinga, ana balaa kwelikweli inapokuja swala la soka la Afrika. Nani ambaye hamjui? Mchezaji yupi ambaye hamjui? Leo hii ndiye ambaye atakuwa akikuletea matangazo kupitia Azam TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Tosh Cargo, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, kutoka nchi kama China, Thailand pamoja na Indonesia kuja Afrika Mashariki kwenye nchi za Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao ziko Uhuru pamoja na Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na baada ya kupita miaka 60 bila ya ladha ya ngumi pale visiwani Zanzibar, Agosti 27 Toshi Sports Promotion wanakuletea ngumi kwenye viwanja vile vya Mao Zedong, ambako Ibrahim Classic atapanda uwanjani na Hamisi Mwathai, lakini pia Dullah Mbabe yeye atakwenda kupambana na Banja. Karim Mandonga pia uso kwa uso na Mula Jeyara. Usikose twenzetu Zanzibari. Nizungumze na Gharib Mzinga, mtangazaji wa mechi ya kombe la shirikisho JKU dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Nilikuwa nakuona pale kama unaweka sauti sawa, yani Bruno.
We. Kwa nini sio mudhihiri mchezaji wa upande wa pili?
Ila mimi ndo kama nilikuwa nimelisikia hilo Bruno.
I say.
Au unasingizia, unatia chumvi.
Ya, unajaribu kwa wote. Kwa wote sana unaocheza kwenye safu ya ushambuliaji. Ya, unajaribu unaweka sawa. Unajua mimi msimu huu hii ndio mechi yangu ya kwanza natangaza kwa maana ya msimu mpya. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina vitu vingi ndani yake. Usisahau flow, yaani kuna vitu vya msingi inabidi uwe navyo. Flow usisahau, sheria usizisahau, lakini pia kupanda na kushuka ile tone ya usisahau. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye mechi ya kwanza ya kurudi. Pengine ungetamani utangaze tu mechi ndogo, yaani kwenye kurudi utangaze tu mechi ndogo sana ambayo wala haiangaliwi na watu wengi. Umeona? Yes, lakini unaanza na mechi kubwa, mechi ya CAF. Kwa hiyo manake unatangaza mechi yenye hadhi ya Afrika. Kwa hiyo nguvu yake inabidi iwe kubwa, maandalizi yake inabidi yawe makubwa. Alhamdulillah nimejiandaa mpaka hapa nilipo, nasubiri muda ufike kwa ajili ya kuifanya kazi, lakini otherwise kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kipo sawa.
Yeah.
Matarajio yakoje? JKU pengine watu wengi hatujaitazama, mimi pia ni mmoja wao. Singida Fountain Gate tumeona kwenye msimu uliopita ligi kuu ya NBC, lakini pia mashindano yale ya Ngao Jamii ambayo yamefanyika pale Tanga. JKU ambao pengine Watanzania wengi hawaifahamu, ukijumuisha na Singida Fountain Gate ambayo Watanzania wengi wanaifahamu, imekuwa ikionyesha mechi zake kupitia Azam TV. Tutarajie mchezo wa namna gani?
Itakuwa mechi nzuri sana kwa sababu usiangalie tu JKU, usiangalie Singida, angalia mashindano ambayo wanashiriki. Hii ni CAF Confederation, ni mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo kila mmoja anataka tiketi aende katika hatua inayofuata. Watu wengi wanaweza kuiunderrate JKU kwa sababu ya inakotokea. Tunafahamu mpira wa visiwani Zanzibar ukilinganisha na mpira wa Tanzania bara, Tanzania bara wako ahead kidogo. Kwa hiyo timu nyingi za bara zimekuwa zikipata wakati mgumu hata kwenye mapinduzi. Kisha msimu huu ambao wamechukua Mlandege, misimu ya nyuma mingi imekuwa timu za bara ndo zinafanya vizuri. Kwa hiyo na mara nyingi timu za bara na za visiwani zinapokutana kunakuwa na mechi nzuri sana kwa maana ya ugumu. Unajua mechi ikiwa ngumu ndio inakuwa nzuri. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo mechi nafikiri kwa sababu ya huu utamaduni ambao tuko nao, huku kujuana, timu za Zanzibar kuamini kwamba Zanzibar kuna mpira sana kuliko bara, na bara wanaamini kwamba bara kuna mpira sana kuliko Zanzibar. Kwa hiyo hiyo inachagiza mechi kuwa ngumu kwa namna moja au nyingine. Lakini pia JKU kuto kufanya vizuri kwenye ligi msimu uliopita. Unajua JKU wamepata hii ticket baada ya kuchukua kombe la FA, na FA ya Zanzibar wanacheza kwenye mazingira ya kanda. Ziko kanda mbili, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba.
Walikutana na Chipukizi katika mchezo wa fainali wakafanikiwa kushinda mabao mawili na kushiriki katika hii michuano. Kwenye ligi hawakufanya vizuri sana. KM walikuwa mabingwa. Lakini kwenye Mapinduzi hatukuwaona pia JKU. Kwa hiyo JKU kama haipo machoni sana kwa watu, kama haipo masikioni sana kwa watu, kwa sababu haikufanya vizuri katika baadhi ya maeneo. But huo Uzanzibari kuamini kwamba hii ni mechi ambayo timu hizi mbili kutoka katika maeneo mawili tofauti, kwa maana ya Zanzibar na bara, inachagiza kuwa na ushindani. Licha ya hayo mambo mengine, inachagiza kuwa na ushindani mkubwa. Singida Big Stars wana good qualities kwa maana ya wachezaji wazuri. Yes, wana wachezaji wazuri performance wise, tuliwaona katika ngao ya jamii waliperform vizuri mpaka kumbana bingwa wa ngao ya jamii kwa maana ya Simba kwenda katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaona mechi ambayo pengine ukipima qualities unaweza kuona Singida na quality, lakini ukija ule ushindani unaona tunapata flavor tofauti. Yaani ushindani kwa maana ya Zanzibar, kwa maana ya visiwani Zanzibar na bara. Hapo unaona kuna ushindani mkubwa sana ambao unaenda kutokea katika hii mechi.
Na kwa namna ambavyo JKU wanacheza na Singida wanacheza, upande upo utakao kwenda kuelemewa zaidi? Hapo sasa tunafanya nani ambaye unampa asilimia kubwa zaidi ya kufanya makubwa leo hii?
Watu wana asilimia sawa ya kufanya vizuri, kila mmoja ana nafasi hiyo. Level hatujatofautiana sana ya kiuchezaji. Bado JKU anaweza kushinda dhidi ya Singida na Singida anaweza kushinda dhidi ya JKU. Kitu kikubwa ambacho pengine kinaweza kikawapa Singida advantage ya ziada ni uzoefu. Unajua hii sio ligi kwa maana ya marathon mtachukua points. Hizi ni mechi ambazo unacheza ushinde ili uende hatua inayofuata. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa game approach. Mnajipangaje? Sasa game approach inakuja kutokana na technical staff, kutokana na quality, I mean players ambao uko nao. Wachezaji wengi wa Singida ni wachezaji ambao wameshacheza hizi level. Kuna wachezaji ambao wamewahi kubeba hadi ubingwa wenyewe wa CAF. Wapo Singida. Najua wajui. Sawa? Lakini kuna wachezaji ambao wamebeba Champions League final. Yaani ana taji la ligi ya mabingwa Afrika. Ya, hapa namzungumzia Thomas Ulimwengu. Mwaka 2015 akiwa na Raven Mazembe alifanikiwa kubeba ubingwa wakiwafunga USM Alger, na Ulimwengu alipiga game zote mbili, yeye na mchawi Kalaba wote walikuwa ndani. Adama Traore, Roger Sare, Mbwana Samatta, tuishie hapo. Ilikuwa ya, kwa hiyo ukiangalia hawa wachezaji tafsiri yake mind ni kisaikolojia. Huyo ni mzungumzia Thomas, lakini wengine wengi ambao wapo nao, kuna wengine wakiwa na Young Africans wamewahi kucheza hizi group stage, kuna wengine wakiwa na Simba wamewahi kufika hadi quarter final. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajua namna kuzicheza hizi mechi, kuwa ni defensive sana au ni attacking sana, au wapi tufanye kitu gani, plan inakuwaje kwenye mechi ya kwanza tunahitaji nini, kwenye mechi ya pili tunahitaji kitu gani, kitu gani haturuhusiwi kukifanya kwenye mechi ya kwanza. Wachezaji tayari wanayo maarifa ya kuyafanya. Lakini pia technical staff, ukiangalia coach wao mkuu Hans van der Pluijm ni coach ambaye amewahi kufika group stage ya Confederation Cup hapa hapa akiwa na Young Africans. Kwa hiyo naye ni kocha ambaye ana maarifa ya kuzicheza aina hizi za mechi. Nenda upande wa pili kwa maana ya JKU. JKU sijui mchezaji wao ambaye kucheza hata group stage ya CAF. Lakini ukija kwenye technical staff wana kocha ambaye msimu uliopita ndo alitolewa kwenye preliminary round akiwa na kipanga. Alifungwa na, kama nakumbuka vizuri, ilikuwa na walikuwa Club Africain. Umeona? Kwa hiyo safari ilikuwa ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo sasa ukiangalia hayo mazingira yanakuonesha taswira nyingine kwamba Singida wanaweza kucheza hizi mechi. Of course jina, ukitaka wasifu wa jina basi JKU ni jina kubwa kuliko Singida kwa maana ya ushiriki wao wa CAF. JKU ni mara yao ya tatu wanarudi CAF. Singida ni mara yao ya kwanza wanacheza CAF. Kwa hiyo kwa maana ya jina JKU wako ahead kuliko Singida. Lakini kwa maana ya uzoefu basi hawa wachezaji wa Singida wana uzoefu mkubwa ukilinganisha na wa JKU. Kwa hiyo jina alichezi, mwisho wa siku anacheza wachezaji. Kwa hiyo hiyo ni advantage ambayo wako nayo Big Stars.
Narudi kwako Gharib Mzinga. Nikwambie mwanamichezo ambao unaendelea kututazama nikiwa na Gharib Mzinga hapa. Habari njema kutoka kwa Bob Latest Movies, wanauza movie mpya pamoja na series mpya za mwaka huu. Kama unahitaji nenda kwenye maduka yao, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza wana matawi yao huko. Lakini pia Achimwene, kama una safari ya kuelekea Mbeya kutokea Dar es Salaam, kila siku Mbeya kuja Dar, wewe wasiliana na Achimwene Safari, mabasi ya VIP kwa nauli ya shilingi 55,000 pekee. Kama unataka tiketi fika Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho. Nikwambie pia habari za Ujiji Broadcasting Academy, ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Chuo kipo Kigoma mjini pale, jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa 3. Nenda hapo kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo hiko. Nizungumze na Gharib Mzinga, mtangazaji ambaye atakwenda kutangaza kupitia Azam TV mechi ya kombe la shirikisho JKU dhidi ya Singida Fountain Gate. Mbali na JKU dhidi ya Singida Fountain Gate, Gharib Mzinga, kutoka kuna kibarua kingine kwenye timu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, Young Africans dhidi ya Asas. Ulizungumza hapo nyuma, lakini tulikuwa hatujaiona Young Africans ikicheza kwenye ngao ya jamii, lakini pia pengine hata kwenye wiki ya mwananchi, namna ambavyo imecheza kulinganisha na Asas wanavyocheza. Unajua soka la Afrika, kutoka kuna mchezo gani siku ya Jumapili hapa?
Mechi itakuwa nzuri. Ni lazima tukubali tu kweli. Of course itakuwa nzuri kwa sababu tu ya levels za mpira za maeneo mengi zimebadilika. Yaani hao wa Djibouti tuna underrate, lakini wanaweza kuonesha changamoto. Yeah. Amini hiyo changamoto utaionyesha, but ukweli ni ule ule kwamba Young Africans ni favorite kwenye hiyo mechi. Ni timu namba 1 uwanjani kwenye hiyo mechi kwa sababu ya kwa sababu nyingi, lakini uzoefu ambao wameupata msimu uliopita wa kucheza finali ni level ya mbali kabisa, level ya mwisho wamecheza, lakini pia kuwa na wachezaji mmoja mmoja wenye qualities kubwa. Labda kule kwa Asas labda ni Gilbert Kaze ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Simba miaka mingi iliyopita huko nyuma, wako naye, lakini mchezaji mwingine ukitafuta upate, tofauti na ile Altasola, wachezaji akina Song, wakina Kalu Solomon, Idris Kameni, lakini hawa ni tofauti, hawa hawana hizo qualities kubwa. Hata ukiangalia profile za wachezaji wao wengi ni wa Djibouti. So hiyo ni sehemu ya pili ambayo Yanga anambeat Asas. Sehemu nyingine ni kuchezea mechi zote katika ardhi ya Young Africans, kwa maana ya Azam Complex. Azam Complex ni nyumbani kwa Yanga. Mechi zake za ligi kuu anacheza hapa tangu msimu uliopita, akacheza hapa mechi, anacheza hapa pia, lakini ardhi ya Dar es Salaam hii ni ile ile. Kwa hiyo wapinzani wanakuja kucheza mechi zote nyumbani kwa Yanga. Kwa hiyo unatarajia kile ambacho kilimkuta Zalan pengine huenda kikamkuta na Asas Djibouti. Lakini sehemu pekee ambayo Asas Djibouti wanaweza kumbiti Young Africans ni kwenye mpira wa miguu kudunda. Mpira wa miguu unadunda, mpira wa miguu na maajabu yake. Yes, hapo ndo criteria ambayo unaweza kuitumia, lakini yani ni sababu ambayo unawapa tu sababu ya kimpira, lakini sababu ya fact huoni wapi Asas wanaweza kumchallenge Young Africans eti asiende hatua inayofuata. Yeah, na mimi nataenda.
Leo tuishie hapo na sio tuishie hapo, yani tutazungumza kwa kirefu zaidi baada ya mechi inshallah.
Inshallah. Yeah.
Kajiandae.
Asante.
Michezo nilikuwa nikizungumza hapa na Gharib Mzinga, ametupitisha kwenye mechi ya JKU dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini pia mechi ya Jumapili Young Africans dhidi ya Asas kutokea kule Djibouti kwenye uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Mimi naitwa Latifa Hanafi, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie habari za vijana Real Estate, hao wanauza viwanja ambavyo tayari vimepimwa, wanapatikana Tegeta Tanzania, Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda hapo kwa ajili ya kupata kiwanja ambacho kimepimwa. Lakini pia Vunja Bei, kama una uhitaji wa jezi original, kwa maana jezi Simba, Yanga, Singida Fountain Gate FC na jezi za timu nyingine, lakini pia mikato ya kijanja, nenda kwa maduka wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma, Tanga, mikoa mingine pia wanapatikana huko. Tumalize na Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako smart kama ambavyo Justin Kasimba hapo nyuma anawakawaka.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.